Sana hapa tukiwa timu za kutoka mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro, baadhi ya wilaya ambazo tunapakana nao kama wilaya ya Siha, lakini wilaya ya Longido, Monduli pamoja na Ngorongoro. Dhumuni ya kukutana zaidi ni kwamba timu ya Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee pamoja na Watoto pamoja na Ofisi ya Waziri Mkuu wameona ni vyema kwamba tukakusanya, kwa sababu kama tunavyofahamu wote kwa mkoa wetu wa Arusha tumekuwa tuna tatizo hili la ugonjwa wa kimeta, lakini kwa wenzetu wa Kilimanjaro walikuwa wana tatizo hili la ugonjwa huu wa rabies au ugonjwa wa kichaa cha mbwa.
Umuhimu mkubwa ambao umetukutanisha hapa ni namna gani ambavyo tunaweza tukapashana habari kwa wakati kusudi tuweze tukadhibiti magonjwa haya kwa wakati. Kwa hiyo tumetengeneza kikundi kidogo, tunakiita kikundi kidogo ambacho kitakuwa kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba taarifa hizi kati ya wanyama na binadamu zinaweza kutolewa taarifa kupitia hichi kikundi kidogo kwa njia ambazo tunazungumzia za sasa hivi, ambazo tunajua teknolojia imekwenda mbele zaidi. Kitakuwa kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapashana habari ya matukio yale ambayo ni muhimu kwa upesi, kusudi tuweze tukachukua hatua kwa upesi ya kudhibiti magonjwa haya.
Tunafanya mikutano hii ya ujirani kwa ajili ya kudhibiti magonjwa kwa pamoja, kwa sababu tunafahamu kwamba magonjwa hayana mipaka. Sisi tunaweza tukaona mipaka ya wilaya, mipaka ya mikoa, lakini magonjwa yanasambaa bila kuangalia mipaka. Kwa hiyo tunakuwa na mikutano hii ili kuongea kwa pamoja jinsi ya kudhibiti magonjwa, jinsi ya kuyafuatilia, pamoja na kuweka mikakati ya pamoja kuidhibiti kwa pamoja. Kwa sababu tukifanya peke, kila wilaya zikifanya peke yake, tunaweza tukadhibiti magonjwa upande mmoja, lakini ugonjwa ukasambaa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tukidhibiti kwa pamoja inasaidia kwanza, inasaidia ugonjwa uwe umedhibitika na pia kupunguza kutumia rasilimali chache kuliko ambavyo kila mtu angefanya kipeke yake.
Katika kikao hiki tumetengeneza plani fupi ya kuweza kutengenezwa, ya kuweza kuwa implemented na hii mikoa miwili, ambapo watatengeneza kundi zitakazokuwa na kada mchanganyiko kwa kutumia mwongozo wa One Health, ambazo zitafanya kazi kwa pamoja katika shughuli nzima za udhibiti wa haya magonjwa ya kuambukiza na hasa ambayo yanashare kati ya binadamu na wanyama.
Wakati mmoja wapo ambao tumeona tuwekee kwenye kikao hiki, tukasema ni vizuri tukafanya uhamasishaji na kukawa kuna wiki la kutoa wiki la uchanjaji ambao wanyama wote, yani mifugo hii iweze kuchanjwa na kuhakikisha kwamba imepata chanjo. Na ni vizuri tutazingatia kwa kipindi, maana unajua kuna kipindi ambacho ukisubiri mpaka kile kipindi cha ukame wanyama wanakuwa wamedhoofika sana. Kwa tunasubiri kile kipindi ambacho ni kipindi kizuri ambao wanyama wana afya zao, unaweza tukawachoma tukawapa chanjo ili hata kile kipindi cha ukame ambapo sasa ndio kunakuwa kuna tatizo hili la ugonjwa wa kimeta, wanyama wanakuwa tayari wameshatengeneza nini ile kinga.
Kuwepo kwa wiki ya chanjo ya wanyama ni muhimu kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba kinga ni bora kuliko matibabu, na tunafikiri kwamba ili kuweza kudhibiti haya magonjwa yanayotokana na wanyama, basi ni ibudi tujikite katika ile mikakati ambayo ni mirahisi ambayo inalenga kuhakikisha kwamba wanyama wetu basi iwapo wanapokuwa wanachanjwa wanaweza tukapunguza kwa kiasi kikubwa yale maambukizi ambayo tunafikiri kwamba yanaweza yakatoka kwa wanyama kuelekea kwa binadamu. Na magonjwa haya yana chanjo. Yaani mfano kama ugonjwa wa kichaa cha mbwa na ugonjwa wa kimeta yana chanjo, na chanjo zake ni bei ndogo kuliko matibabu. Na kwa hiyo mimi nategemea kwamba kama tutaweza kufanikiwa katika kampeni hii ya kuchanja wanyama, basi tutaweza kwa kiasi kikubwa kwanza tukadhibiti haya magonjwa, lakini pia tukapunguza kwa kiasi kikubwa zile kiasi cha fedha zinazoenda kwa ajili ya kutibu wagonjwa wanaotokana na magonjwa haya.
Kukiwepo na wiki moja, wiki au kipindi kadhaa, kipindi fulani ambacho tunakiita kama kampeni ya kuwa na chanjo, inasaidia kwamba ugonjwa unadhibitiwa kwa wakati fulani, unazuia ile kwamba Mnaweza mkachanja sehemu hii na wanyama wakatoka sehemu nyingine bado ambayo hakujawa na chanjo wakasababisha magonjwa. Kwa hiyo kwa kule kuwa na kampeni ya pamoja kwa wakati mmoja inasaidia kudhibiti magonjwa kila upande. Kwa hiyo ugonjwa unatokomezwa kwa wakati mmoja na kuzuia kubaki na wanyama ambao hawajachanjwa ambao wanaweza wakasambaza magonjwa kwenye zile sehemu ambazo tayari chanjo imekuwepo.
Kwa maoni yangu, nilikuwa nafikiri tungeanzisha wiki ya chanjo kwa wanyama wote, hasa wanyama wanaofugwa, ili tuwe na muda wa kuwachanja wote kwa wakati mmoja, ili tuweze kuondoa tatizo kwa wakati mmoja, kwa sababu tatizo la kimeta linaenda na mfumo wa maisha ya wanyama. Wanahama kila siku, wanakwenda maeneo tofauti kila siku. Kwa hiyo tukiwa na wiki ya kuwachanja wote kwa siku moja, kwa wakati mmoja, kama tunavyofanya kwa binadamu, itatusaidia sana kuondoa tatizo hili la kimeta katika maeneo yetu, hasa wilaya hii ya Ngorongoro.
Kwa wilaya Monduli, ugonjwa wa kimeta ni changamoto. Kama tunavyojua kijiografia, wilaya ya Monduli, sehemu kubwa ya ardhi ya Monduli ni multiple land use, nikiwa na maana kwamba kuna shughuli za binadamu, wanyama wanaofugwa na wanyama pori. Kwa suala la kudhibiti ugonjwa wa kimeta inakuwa changamoto sana. Kwanza mazingira, sehemu kubwa ya ile, kuna baadhi ya sehemu haifikiki kirahisi, hamna usafiri. Alafu hasa inapotokea kwa wanyama pori, wakati mwingine kusikia kesi kwamba kuna mnyama amekufa, tunachelewa. Kwa leo mazingira yanazidi ku be contaminated.
Changamoto kubwa tulionayo katika wilaya yetu ya Monduli kutokana na ugonjwa wa kimeta, wanajamii pamoja na kupewa elimu ya kuhusu njia sahihi za kuzuia ugonjwa wa kimeta, wamekuwa wakiendelea kula nyama ambazo hazijapimwa na kusababisha basi baadhi ya watu kuathirika. Na katika wilaya yetu kundi ambalo limeathirika zaidi ni wakina mama na watoto. Lakini tuliendelea kutoa elimu kwa kutumia timu mchanganyiko zikiwemo wataalamu kutoka idara ya mifugo, maliasili, wanyamapori pamoja na viongozi wa wilaya, wote walihusika katika mikakati ya kupambana na elimu kwa jamii ili tuweze kuondokana na tatizo la kimeta.